Yes, heka heka za uchaguzi Tanzania bara pamoja na visiwani zikiwa zimeshika kasi sana, hasa kwa wakati huu baadhi ya vyama vikiwa vikipitisha wagombea wao ambao wataviwakilisha vyama hivyo kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2020 mwezi Oktoba. Tumeshuhudia mambo mengi sana ikiwa yanaendelea kutokea, hasa baadhi ya watu wakihama vyama ikiwemo Mheshimiwa Bernard Membe, lakini pia wengine wakifukuzwa na wengine wakisamehewa kubaki kwenye vyama vyao. Lakini pia kubwa zaidi tumeona baadhi ya watu mashuhuri ambao labda kwa namna moja au nyingine hawakuwa karibu sana na siasa, mwaka huu wameamua kujikita kwenye swala hili la uchaguzi na kuomba ridhaa ya wananchi ili waweze kuchaguliwa. Kwa baadhi ya mastaa kama Mwijaku, Steve Nyerere wametangaza nia kwamba wanataka kugombea na wenyewe waingie kwenye bunge la mwaka huu. Lakini pia meneja wa WCB na msanii Diamond Platnumz Hamisa Taletale pia ametangaza nia ya kugombea ubunge ili aweze kuingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia akawakilisha wananchi wa Morogoro vijijini, hasa sehemu ambayo yeye anatokea. Zaidi ya hayo yote pia tumeshuhudia heka heka nyingi sana. Wasanii wengi wametoa nyimbo kwa ajili ya kupongeza serikali iliyopo madarakani sasa hivi, ambao pia inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli ambaye siku ya jana amepitishwa kwa 100% na chama chake ili aweze kugombea tena kwa awamu ya pili ya uongozi wa urais katika nchi ya Tanzania. Sasa kitu kikubwa ambacho kimetokea ni kwamba idadi kubwa ya wasanii ambao walifanya nyimbo za kusifu serikali ya awamu ya tano, lakini pia kumsifu Rais Magufuli pekee, akiwemo msanii Harmonize ambaye ndo alikuwa msanii wa mwanzoni kabisa kufanya nyimbo hizo za kumsifu Magufuli kwa mwaka huu. Lakini pia Rais Magufuli akiwa kwenye moja ya mikutano yake huko Mtwara alimsihi Harmonize kwamba agombee ubunge, swala ambalo Harmonize alilipokea kwa mikono miwili kabisa, na mara kwa mara akawa akijiita kwamba Harmonize Konde Boy, Konde Jeshi, mbunge. Kwa hiyo swala hilo pia lilikuwa halionyeshi mashaka ya aina yoyote kwamba Harmonize anagombea ubunge. Kila mmoja alikuwa anajua kabisa kwamba mwaka huu 2020 Harmonize lazima atagombea ubunge. Sasa katika hali ambayo si ya kawaida, siku ya jana tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2020 kulikuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulifanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mjini Dodoma, ambapo ndo makao makuu ya nchi, lakini pia ni makao makuu ya chama kikuu na chama tawala cha siasa nchini Tanzania, yanamaanisha CCM, ambapo mkutano huo mkuu ulikuwa na lengo moja tu la kumpitisha mgombea aliyechukua fomu ya kugombea urais, ambapo kwa Tanzania bara sasa kwa Chama cha Mapinduzi CCM mchukuaji wa fomu alikuwa ni mtu mmoja tu, yani ndugu John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba alikuwa hana mpinzani ndani ya chama chake na alipita kwa 100%, yani hakuna mtu ambaye angeweza kumpinga kwa sababu pia ni yeye pekee ambaye alikuwa amechukua fomu hiyo. Lakini pia anakubalika sana ndani ya chama chake, na wale ambao walikuwa wanajaribu kumpinga ndani ya chama basi wametoka wakaenda kumpinga wakiwa nje ya chama. Sasa wasanii wengi sana akiwemo msanii kama Billnass, Diamond Platnumz, Alikiba, Mbosso, Rayvanny, Lavalava, Zuchu na wasanii wengine ambao walikuwa wamealikwa kama Madee walifanya kutumbuiza pale kwenye mkutano huo mkuu. Lakini jambo ambalo la kustaajabisha, msanii wa kwanza kabisa kuanzisha heka heka hizi za kuelekea kugombea nafasi za uongozi wa juu kabisa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo ubunge, Harmonize hakuhudhuria tukio hili, yeye pamoja na msanii wake, swala ambalo baadhi ya watu wamelichukulia kama usaliti au ni kwamba ameamua asiende kutokana na kwamba watu wengine wameenda, labda anaona nafasi yake inachukuliwa na watu wengine. Lakini all in all ni yeye anajua kwa nini hakuweza kuhudhuria swala hilo. Lakini pia mpaka leo tarehe 12 zimepita siku 5 Harmonize hajaposti kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho si kawaida kwa sababu mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuposti vitu vinavyoendelea kwenye maisha yake na mziki wake pia kupitia mtandao wa Instagram. Sasa swala hili tunaliacha kwako wewe kama mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukaweka comment yako hapo chini utueleze ni kitu gani unahisi kimemsibu Harmonize kushindwa kwenda kuhudhuria mkutano huo mkuu wa chama chake, ambacho pia Mheshimiwa Rais alimpa fursa ya yeye kugombea ubunge kama ushauri. Lakini pia kama mwenyewe Harmonize tulivyomnukuu alidai kwamba kauli ya rais kwake ni sheria, lazima amtii rais na lazima atekeleze kile ambacho amemwagiza. Sasa kuto kuhudhuria mkutano huo mkubwa zaidi ya chama ni jambo ambalo limeibua maswali mengi sana. Usisahau kuweka comment yako hapo chini kutueleza ni nini ambacho unahisi kwa upande wako kinaweza kuwa chanzo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu. Lakini baada ya kubonyeza subscribe itakuja alama ya kengele na yenyewe pia ibonyeze ili uwe mtu wa kwanza kupata habari pale tu tutakapokuwa tunakuwekea katika channel yako pendwa ya G Media TZ.